Hivi karibuni kulikuwa na uvumi na kwenye news, sijui kwenye taarifa mbalimbali, sijui kwenye WhatsApp, sijui kwenye nini, magazeti, kwenye TV, walikuwa wakisema kwamba Baba Mtakatifu ameruhusu ndoa za jinsia moja, yaani mapadri watoe baraka, yaani manake ni kama wafungishe hizo ndoa za jinsia moja. Nadhani wengi wamesikia tetesi na uvumi huo. Habari iliyo kweli ni kwamba hajaruhusu ndoa za jinsia moja, yani zipate baraka, yani zipate baraka ya ndoa, kwa sababu sio ndoa, hakuna ndoa ya namna hiyo. Kwa hiyo mfahamu kwamba hizo ni taarifa za uvumi za watu wasio na nia njema na kanisa. Ni habari za uvumi za watu ambao wanashabikia maovu kama hayo, wanamwekea maneno Baba Mtakatifu. Ukisoma dokumenti aliyoisoma hakusema juu ya jambo hilo tu, kuna mambo mengi aliyoyasema. Kwa nini wao wanasema jambo hilo tu? Pointi ya msingi ni kwamba alisema baraka, hakatazwi mtu kupewa baraka. Mtu yote anayeomba baraka anapewa, lakini baraka hiyo ya aina gani? Baraka hiyo ya aina gani? Mtu akisema kwamba naomba unipe baraka ya mimi kuishi na huyu mwanamke mwenzangu, naomba unipe baraka ya mimi kuishi na mwanaume mwenzangu kama watu wa ndoa, baraka ya namna hiyo haikubariki. Kama inakubalika nchi nyingine huko shauri yao, lakini Baba Mtakatifu pia hana mamlaka ya kutoa kibali kama hicho. Tena kuna watu wana midhambi mikubwa kweli kweli, lakini unampa baraka hiyo. Lakini hiyo baraka ya aina gani? Sio ile ya kuishi yeye na mwenzake wa jinsia moja. Hapo ndio watu wameshindwa kutafsiri, wanatoa tafsiri potofu kwenye taarifa. Kwa hiyo ningependa hilo mlielewe hivyo kwamba Baba Mtakatifu hajaruhusu kufungisha ndoa za jinsia moja, yani wakimaanisha baraka ya ndoa ya jinsia moja haipo. Baraka ya aina nyingine yoyote ya kawaida mtu anaweza akabarikiwa tu, ila kwa vile sasa tunajua jambo hilo, manake mtu anapoomba baraka wakati mwingine unakuwa na kama wako wawili wa jinsia moja na wanaomba baraka, na lazima utajua tu hata kabla hujauliza, na kama una mashaka unauliza, baraka hii aina gani mnayotaka? Ukiona una mashaka mashaka. Lakini baraka nyingine zinatolewa bila mashaka yoyote, na hakukuwa na sababu yoyote ya kuelezea hili jambo, isipokuwa basi kuna wachokozi ambao ni wapinzani wa kanisa na wanataka kulichafua kanisa kwa kupitia hata kiongozi wetu mkuu kwamba yeye amesema hivi, kumbe wanabadilisha maneno na wanaacha mambo mengine ya maana aliyoyasema. Sisi tulipokuwa kwenye ad limina visit, tulipotembelea Roma na kutoa taarifa za majimbo yetu, maaskofu wote tulikwenda mwezi wa 5, na tulipata nafasi ya kwenda kuongea na Baba Mtakatifu face to face, macho kwa macho. Na kati ya mambo ambayo tuliongea naye, tulimuuliza hilo swali kwamba kuna baadhi ya nchi wanaruhusu ndoa za jinsia moja na sasa inaingia mpaka kanisani. Je, jambo hilo halitaleta mtafaruku kwa umoja wa kanisa? Na ukizingatia sinodi hii tunayoenda nayo itakuwaje? Baba Mtakatifu alijibu kwa urahisi sana, akasema kama mnaziamini taarifa mnazozipata kwenye TV, magazeti, sijui WhatsApp, sijui wapi, kanisa linaweza kugawanyika. Lakini kama tutamsikiliza Roho Mtakatifu, kanisa hili halitaweza kugawanyika. Kwa hiyo tumwangalie na tumsikilize na tumuombe Roho Mtakatifu. Achana na mambo ya news, achana mambo ya magazeti. Sisi tumwangalie Roho Mtakatifu, kanisa halitaweza kugawanyika. Kwa hiyo nilipenda niliseme hili kwa sababu inaonekana taarifa hizi zimeenea sana za uvumi huo kwamba Baba Mtakatifu ameruhusu ndoa za jinsia moja, kwa sababu kuna watu wengi wameniuliza na nikawashangaa.